Chanyama eno waskulakisana watati watatupenda watatupenda.
Wapi makofi ya vijana wetu? Nakuru oye! Nakuru oye! Mbona sauti zenu? Nakuru oye! Nakuru oye! Watu ya Ghetto oye! Watu ya Omingo oye! Watu ya Uvumbo oye! Watu ya Kisuli oye! Watu ya Kanyon oye! Hebu tusalimiane, tusalimiane. Mimi niko na furaha sana, na mimi nafurahi kwa sababu hapa watu ya Nakuru Town East mumeamua ama mjaamua? Mumeamua mjaamua? Nyinyi ni noma si noma? Fire si fire? Hebu nione tano fresh ya Mau. Hivyo ndio mumeamua. Ni Mau, kijana ya mtaa, kijana ambaye alizaliwa hapa Paul Machanga. Mumeamua, sio ule mzee ametoka sijui wapi. Hebu nione wale wameamua ni Mau. Mwanzo niwarudishie shukurani sana kwa sababu mumeitwa na mumekuja kwa wingi, na mumekuja si kwa sababu ya kitu ingine, mumekuja kwa sababu ya kitu moja tu, ya kwamba kijana wa mtaa, si mimi nimezeeka kidogo, si mimi nisonge mbele, si wakati imefika ya kupokezana nini, ya kupokezana nini? Na you must give that baton to a person that you trust, to a person who has been there for you. Na huyu Mau, na niwaambie, Mau sikumjua leo. Mau nilimjua kutoka, wachana na hii ingine, juu alikuwa akicheza ball akashindwa, nikamfukuza St. Joseph. Kumbe alikuwa na talanta yake tu. Aliporudi na nilipomjua, and I want to ask kila mtu ambaye yuko hapa, Mau kutoka 2013 ametembea hapa Bonde, akasaidia watu bila kutaka kujua ati siku moja atakuja kusimama. Kweli ama si kweli? Akaenda Uvumbo. Ona unanikata wewe, iko nini bwana, mbona mnani? Si namna hiyo. Na Mau amekuwa akisaidia watu, si kwa sababu alitaka kuja kusimama, hapana. Yeye anajua shida za mtaa, na mambo ya mtaa ni mambo ya mtaa. Hakunanga stori za makarao, mkikosana mnamalizana kimtaa na watu wanaendelea na maisha. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Wapi nduru ya Fadhili? Wapi nduru ya Fadhili? Na nikwambie Fadhili Msuri, thank you for what you have made that decision, kwa sababu Fadhili alikuwa mbele sana katika hii mambo ya kusimama kiti hii yetu ya Nakuru Town. Fadhili alikuwa mbeleni, walikuwa watu wawili, si ni kweli? Na nilikuwa naona nakuwa na wasiwasi, lakini Fadhili vile ameamua ya kwamba kwa sababu tulimsupport sana, na hiyo ndio ilikuwa ikinipatia changamoto. And I want to thank you Fadhili kwa kusimama kama kijana wa mtaa, na si kwa sababu kuna wengine wameanza kuweka maposters, sijui kuweka kwa TikTok, sijui Fadhili, sijui alipewa nini, sijui watu yako walifanyiwa. Fadhili, thank you for standing as a son wa hapa kwetu mtaani, na ni kwa sababu hana tamaa. Fadhili is still a young man, si ndio? Na mimi si mimi, na mimi nimezeeka. Ninapopokezana kijiti, nilitaka kupokeza Fadhili Msuri, lakini kwa sababu wamekuja na wameelewana, ninataka kuambia Fadhili Msuri once again, thank you very much my dear younger brother for what you have decided. Na nyinyi watu ya hapa Nakuru, ninawaomba kwa unyenyekevu, ninawaomba kwa sababu tusifanye makosa. Kuna mzee ambaye anakuja hapa, tumewaambia kiti ya MP, kiti ya MCA, wewe ukipita miaka 40 wachana naye. Ati wewe uko na miaka 64 unataka kuwa MCA.
Itawezekana kweli? Itawezekana kweli? Anajua mashida ya vijana wa mtaa. Alafu wewe kila sehemu yako ya mwili nywele nyeupe. Leo nimemsikia ati ameenda kule mahali ya Nyamaroto. Siku ya kwanza alitupeleka pale Sarova. Wewe ni mtu mjinga namna gani? Ati wewe, ati anapeleka mtu Sarova, anakulipia chakula bakuli moja 3500, alafu anakupiga dhao. Wewe utakuwa ni ndege, hatutaenda kutapikia watoto wako chakula. Si akupatie hiyo 3000, si namna hiyo, na akupatie hiyo thao ukuje ukule chakula ya kibanda. Alafu anajifanya akikuja hapa mtaani, nilimuona ati ameingia ghetto, ati sasa anajifanya yeye ni mtu ya kukula kwa vibanda. Baada ya dakika 5, baada ya dakika ngapi, akarudi ndani ya gari na lita mzima ya nini na ndoo ameweka ndani ya gari, anapiga maji lita 1, anatupa vidole, anatapika ile chakula amekula ya hapa kibanda. Huyo ni mtu mshenzi ama si mshenzi? Aende asiende? Aende asiende? Na tunamwambia yeye na nywele zake nyeupe, yeye hawezi kuona chochote hapa kwetu. Asifikirie sisi atakuja kutudanganya ati yeye ni wakili. Wakati tulipokuwa na Brian wetu hapa si alipotea mwaka moja, si imepita? Kama yeye alikuwa wakili, alikuwa wapi? Alikuwa wapi mpaka mawakili watoke Nairobi kuja kutusaidia hapa? Huyu mzee tunamwambia, si nimewambia ati alikuwa anapeleka watu Sarova akununulie chakula ya 3500 na akupige dhao. Akaona hiyo sasa hiyo haitoshi, akateremsha watu hapo Kungste. Unanunulia saa chakula ya dhao, alafu anakupiga so 5. Akaona tena hiyo itoshi, sasa akateremsha watu, sasa anawapigaga so 1, akiona mmekuwa wengi anafanya nini? Leo si alikuwa anakuja hapa na ile gari yake inaitwa nini ile? Range Rover ile. Range Rover yake si mnaijua? Na hiyo Range Rover ndio alikuwa anakuja naye. Ati leo anaenda kudanganya watu ya Nyamaroto. Ati oh, sijui wakili ameingia hapa, alafu anakuja amebebwa na punda. Shenzi yeye, kumbafu yeye, takataka yeye. Anaweza ona anatubebea ujinga. Ati amekuja amebebwa na punda. Si hata afadhali angekuja na pikipiki. Ati sasa anajifanya yeye ni maskini, anakuja na punda ndio watu wamsikilie huruma. Mtamsikilia huruma? Mtasikilia huruma? Alafu amesema ati hapa ghetto ndio bedroom yake. Anajua mahali yote ghetto hapa. Anajua hata kona gani hapa ghetto. Anajua ni ploti ngapi ziko hapa ghetto. Hata msikiti anajua iko wapi hapa ghetto. Anajua hata kwamba hapa ghetto. Si mnajua ni msalaba? Si hiyo ndio senta ya vijana? Ameijua tu juzi. Alafu anajifanya sasa yeye ndio mwalimu ya msalaba. Tunamwambia kiboko yake iko fanya nini? Kiboko yake imefanya nini? Kiboko yake ni nani? Kiboko yake ni nani? Unajua mimi alikuwa ameona, anaona kama nimekuwa mzee. Sasa akajua atakuja anioshe. Nikamwambia wewe haujui watu ya Nakuru. Hata kuku za nyumbani ikitoka asubuhi, hata uiwekee mahindi, jioni inajua wapi fafanya nini. Si mnajua ni wapi mtarudi jioni? Yeye tunamwambia ati sasa amekuwa ni mtu ya kupeleka watu Nairobi Kitisuru. Wewe unaweza enda Kitisuru? Wewe unajua hata iko wapi? Ati hata akienda mpaka bedroom yake anatupigia TikTok. Kuna mtu ako anaja na bibi yake, lakini bibi yake ya kwanza, hata mimi na tabia yangu mbaya. Si namna hiyo? Hata mimi na tabia yangu mbaya, si ndio? Mimi nilitupa bibi yangu wa kwanza, nilitupa bibi yangu wa pili, nilitupa bibi yangu ya tatu, nilitupa bibi yangu wa nne. Ninawaambia yeye ako na bibi yake hapa, hapa Tao, hapa Top Market, hapo wakulima, na bibi yake anahangaika. Mimi siwezi hangaisha bibi yangu ati kwa sababu ni yule bibi wa kwanza. Inawezekana ama haiwezekani? Tunamwambia ashughulikie bibi yake ya kwanza, na baada ya hiyo Mtu ya tabia chafu, mtu ambaye hana imagine, alienda kuoa mtoto mdogo, mtoto ya watu, anamuumiza na risasi zile zimeoza. Unaweza weka ile risasi, si unatoa ile ya AK-47. Yeye anaumiza mchana mdogo na risasi mbovu mbovu, risasi ambaye huyu anahangaisha huyu msichana bure. Anahangaisha huyu msichana bure. Msichana anataka kutengezwa, mzee amechoka, hawezi kazi. Nasikia saa hii hiyo mtu yake ameanza kusaidiwa na wale watu ambaye ni maaskari wake. Si mnamjua ule askari yake? Si mnamjua? Nasikia shughulikia huyo msichana. Tunamwambia mashini ikizeeka kubali. Si namna hiyo? Mashini ikizeeka fanya nini? Ati yeye anangoja demu yake amsijua huyo msichana mdogo. Ati wewe usijali, wacha wewe usijali, hii mashini itaguru. Msichana anasukuma mashini haigurumi, anaisukuma haigurumi, mpaka msichana anachoka, anawachana naye. Aende asiende? Aende asiende? Arudi Kitisuru. Wangapi anasema arudi Kitisuru? Sasa niwaambie, huyu kijana wetu anaitwa Mau, si mnamuona? Anaweza ama hawezi? Mashini ile ya piston 8, ati ya piston ngapi? Akipiga risasi zinatoka zikiwa sawasawa. Si namna hiyo? Anaweza ama hawezi? Na huyu kijana wetu Mwenyezi Mungu amembariki, si amembariki? Na unajua ataweza kufanya, si unajua leo jioni vile atafanya? Hata kuna wale wametumwa wakakuja, tunawaambia karibu. Mau ni kijana wetu, Mau ni kijana wa mtaa. Kweli ama si kweli? Na Mau mimi nilianza kumuona na vile anaelekea, si yako sawa, yuko sawa. Na tunaambia na wewe Mau, ukipiga miaka yako 5, hebu naye wachia mwingine, si ndio? Tumpatie term moja, alafu akuje mahali ingine. Ati aendelee, aende term 2, aende 2 term kama ya Ruto, kama ya Susan. Hebu nione 2 term ya Ruto. Na unajua nataka kuambia watu ya hapa, ni lazima tukae kwa serikali yetu ya William Samoei Ruto, ambaye walishikana na mheshimiwa marehemu ambaye Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi, ndugu yetu Raila Amolo Odinga, mwanaume shupavu, mwanaume ambaye alipigania haki za watu. Mimi nasikia huyu mjinga ati siku hizi, na ukiangalia wale watu wanatibu, ati anasema yeye atapelekaga watu, na ni sawa kupeleka watu kuwalipia hosi, si iko sawa? Lakini iko haja ya kupiga mtu mgonjwa picha ati yeye kwa sababu unamlipia medical na yeye ni mgonjwa, sasa mnakaa mnapigwa picha alafu anatupa kwa TikTok ama anaanza sijui kufanya nini. Waswahili wanasema tenda wema, tenda wema, awache kutuandikia kila kitu. Wewe kama umetibu mama mgonjwa, nyanya ambaye pengine anataka usaidizi, wacha kutuambia. Si namna hiyo? Si afanye atende wema. Hii mambo ya kila siku kutuambia ati leo nimenunulia sijui nani lunch, leo nimelipa sijui school fees ya nani. Tunalipaga school fees ama hatulipi? Tunawekaga kwa TikTok, tunaziwekaga kwa TikTok. Huyu mzee mara ya mwisho alienda kwa kinyozi, na unajua kama ndevu kama yangu na ya huyu ndugu ambaye yuko hapa, ndevu ikishaanza kuwa nyeupe inaanza kuwa kama msumari. Si namna hiyo? Ukianza kunyoa na kinyozi wa kawaida, hapo lazima unalipa pesa ya juu. Si namna hiyo? Mtu ambaye amefika kukua na nywele nyeupe awachane na MCA, awachane na MP. Ninaambia huyu ndugu yetu akuje tupambane na yeye pale kwa nyumba ya wazee, pale kwa Senate, si ndio? Na hapo mimi nitamnyorosha, nitampiga zile hajawahi ona. Si namna hiyo? Tena nitamuingia ile kubwa kubwa. Si za namna hiyo? Kwa hivyo awachane na viti ya watoto, si namna hiyo? Wangapi wanasema ni Mau? Wangapi wanasema pale kwa tent ni Mau? Watu ya tent ni Mau?
Watu ya tent upande ule, watu ambaye wako kwa stand, mumeamua ni Mau kweli? Na kwa sababu ni masaa ya ingine sio mzuri, mimi nataka kuwaambia hivi ya kwamba rais ati uko njaa, tulia, utatengezwa na sio lunch peke yake, utapewa mpaka sapa. Kweli ama si kweli? Si ni namna hiyo? Utulie, si namna hiyo? Nisiseme sana kwa sababu nilienda mahali Ol Kalou nikaongea mambo ingine hapo, watu wakaanza kusema sijui nini. Mimi siwezi kwenda ati kusema mambo kama hiyo, si namna hiyo. Lakini kwenye nimeitwa si nitaenda, si nitajibu. Unaona kama mimi siwezi jibu, kwa sababu ukiwekelewa vitu ya kuwekelewa, si namna hiyo. Wangapi wanasema ni Mau? Kweli kabisa. Kule nyuma wangapi wanasema ni Mau? Kijana wa mtaa ako sawa, yuko sawa? Ako sawa, yuko sawa? Mimi naomba hivi, wakaazi wa Nakuru, hii ni mkutano na wanasema huyu kijana tumemfunza, na ile mambo nilikuwa nikifanya aendelee hivyo hii, na hata amenipita. Mimi sijaita watu wengi namna hii, kweli ama si kweli? Nilikuwa najificha mtaani naita Flamingo, nakuja Kivumbini naita ya hapa, naingia ghetto naita ya ghetto. Si huyu amenishinda? Si ni mwanafunzi ako sawa? Si ni mtoto ako sawa? Si hatumpatie hiyo nafasi, tumwangalie miaka 5. Na mimi nawaambia you will never get it wrong. Na Mau huyu hata sijawahi weka stage kama hii. Nilikuwa nakuja na dandia pale kwa ile stand. Sijawahi weka stand kama hii, si namna hiyo. Na nyinyi watu ya riziki, watu ya riziki mpo? Na tafadhali nataka kusikia ile mziki ya Mau, na muiweke ile mziki ya sasawa ya Mau, mumtengezee ile nzuri, si namna hiyo? Mnikubalie kwa sababu mimi niko Ol Kalou na bado nitarudi kule Ol Kalou, si namna hiyo?